Ilikuwa tumefikiria tupate mradi ya kuendeleza na kuwalea wengine ambao wako chini chini yetu na kutupa baraka kwenye kijiji chetu cha Lengolwa au kata yetu ya kata ya Lemooti.
Na kwaya hii imejiinua kiuchumi kwa sababu imepata mradi ndogo ndogo kama mbuzi ya kunenepesha ili wasikae bure, wakae kama kikoba.
Hela ambayo imepatikana cash ni 5,400,000 ukijumlisha na mashine ambayo naye ni kama cash ni 11,205,000.
OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Historia fupi ya kikundi ya Esupat kijiji cha Lengolwa, kata ya Lemooti, wilaya ya Monduli. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wa jimbo la Monduli Isaac Joseph Copriano, leo tarehe 27. Ndugu mgeni rasmi, kikundi hiki kimeanzwa tarehe 26 mwezi wa pili 2024 ikiwa na jumla ya wanakikundi 96 ambao wamama 81, wanaume 15. Baada ya hapo kikundi hiki kiliunda kwaya wakaipa jina Esupat. Kusajili. Ndugu mgeni rasmi, kwaya hii imesajiliwa na Baraza la Sanaa Tanzania tarehe 18 mwezi wa 3 2025 na kukabidhiwa cheti cha kuendeshea shughuli za sanaa kwa kuzingatia sheria namba 23 ya mwaka 1984 yenye namba ya usajili BCT 9684 2025 932. Shughuli ya kikundi kwaya ya Esupat. Ndugu mgeni rasmi, kikundi chetu kinamtukuza Mungu na pia kinatunza mambo mazuri yanayofanywa na serikali yetu. Mafanikio. Mgeni rasmi, kwaya hii ilifanikiwa kukusanya fedha kupitia nyimbo zao na kununua mbuzi 35. Lengo la harambee. A. Kuunda mfuko wa kikundi hiki ili kuinua kikundi cha Esupat kiuchumi. B. Tunahitaji vyombo vya muziki kwa ajili ya mafunzo yetu. C. Tunahitaji mashine ya kusaga na kukoboa nafaka kwa ajili ya mradi wa kikundi. Matarajio. Mgeni rasmi, tunatarajia kukusanya milioni 30 ili kuitimiza ndoto zetu kama wanakikundi cha Esupat. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, kikundi hiki cha Esupat kinapenda kutoa shukrani kwako Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Monduli Isaac Copriano pamoja na wageni rasmi wote waliokuja kutuunga mkono. Ndugu mgeni rasmi, naomba kuwasilisha kwenu risala yetu imeandaliwa na katibu wa kikundi ya Esupat na Mayani Sei.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Lazaro Jonas Siria, ni mwalimu wa kwaya ya Lengolwa ambaye sasa hivi ni kwaya ya taifa. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutubariki na kutupa siku ya leo. Na sisi kama siku ya leo ni siku njema na ni siku ambaye Mungu ametufikisha, ambayo tumetarajia kufika na kweli tumefika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi kama mwalimu wa kwaya ya Lengolwa ya taifa namshukuru viongozi wetu wa taifa letu la Tanzania kwa kutuwezesha mpaka tufike hapa. Tunakumbuka kwaya yetu ilikuwa ni changa. Tulipoanza mwezi wa pili 2024 mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wamepanda kabisa. Na tunajitihada kwamba tutafika na tutafikia malengo ambayo tunahitaji. Na tunawashukuru pia wanaume wa kwaya yetu au walezi wa kwaya yetu, maana kwa kweli anatulea vizuri, anatufundisha vizuri. Kama mimi mwalimu wa kwaya ya Lengolwa namshukuru kwaya yangu, maana sasa hivi ananipa heshima na kweli wanajitahidi kwa kuheshimu muda ambayo tunahitaji. Leo tarehe 27 tutakuwa na harambee ya kufikia malengo ambayo tumefikiria. Ilikuwa tumefikiria tupate mradi ya kuendeleza na kuwalea wengine ambao wako chini chini yetu na kutupa baraka kwenye kijiji chetu cha Lengolwa au kata yetu ya kata ya Lemooti. Dhamira yetu sisi ni kupata miradi ndogo ndogo au makubwa au maendelezo ya miradi ambayo tumeipata sasa hivi kupitia uimbaji yetu au kipaji chetu.
Na dhamira ambayo tumeifikiria tupate mradi wa kama ya mashine sasa hivi ambayo tumeshapata njia ya kusaga na kukoboa na vingine na vyombo ya muziki na pia na vinginevyo ya kuendeleza maisha yetu vizuri. Kwa sababu sisi ndo tumeanza kuwa ya kwanza kusajiliwa katika kata yetu ya Lemooti, au tutaweza kusema kwa wilaya yetu ya Monduli. Na kweli tunamshukuru Mungu maana cheti chetu imepitia taifa. Imepitia taifa kupitia mkuu wa mkoa wa Monduli na kupitia wilaya yetu ya Monduli na kupitia rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kweli ni yeye ndo ametuwezesha mpaka tufikishe sasa hivi hapa. Na sasa hivi tunashiriki tukio lake akiwa Arusha, akiwa popote, ataweza kutualika na kwenda kumsifu rais wetu na viongozi ndogo ndogo wa chini yake. Mbinu nyingi zipo, lakini mbinu ambayo tutaweza kufanya mpaka tuone taifa zingine ambayo hii ni kupitia viongozi wetu wa Tanzania, hasa viongozi wadogo wa wilaya kuanzia kata, wilaya mpaka mkoa mpaka taifa letu la Tanzania, ndio ataweza kutuwezesha mpaka tuonekane nchi za nchi. Lakini vinginevyo na kufanya jitihada ya miradi ndogo ndogo ili tukipata namna ya kuomba miradi zingine za nje na itawezekana, maana nasi tumepata namna ya kuwaomba. Waimbaji binafsi wapo, au kama mimi kama wengine ambao ameshakuwa chini yangu na bado wapo sasa hivi na wanaendelea kuwa wengi zaidi, maana sasa hivi wametoka kama waimbaji watano ndani yao, waimbaji wa binafsi, na bado tunashiriki pamoja, lakini na bado wengine wanaendelea kutoka, na bado ile heshima yetu bado ipo tu. Maendeleo ni kushikamana na kusikilizana, ndo sisi tumefanya tusikilizane, tushikamane, maana sisi tulikuwa tumeanza kikundi tukiwa 22, lakini sasa hivi tuko 110 kwenye kikundi chetu katika, na waimbaji sasa hivi wako 40, lakini kikundi ambayo tumetoka kama kikundi na tumeshikamana kupitia ufunguzi wa nyumba wa mbunge wetu wa Monduli Isaac Joseph, ndo tumeanza kuwa tumejifunza kidogo, yeye akaenda kutupa mkono, yani kuunga mkono mpaka sasa hivi tumekuwa. Kwa hiyo naweza kuwashauri wa Tanzania kwamba upendo, mshikamano na pia kujitahidi kwenye matukio, maana ukitaka kujenga hela ndo inajenga hela na kazi ndo inajenga na mwili ndo inajenga kazi. Kwa hiyo Watanzania naweza kuwashauri kwamba tupende viongozi wetu, tupendane wenyewe na tupende wa viongozi wetu, maana tusipopenda viongozi wetu tusingekuwa hapa. Lakini sasa hivi ndio viongozi wetu ametushika mikono mpaka siku ya leo tukiwa hapa kwenye harambee yetu ya tarehe 27.
Kwa majina naitwa Lucas Paulo Rumas, ni mwimbaji wa kwaya ya Supat kutoka kata ya Lemooti, kijiji cha Olengolwa, wilaya ya Monduli. Na mimi ni mwimba bezi, ni sauti ya nne katika kwaya hiyo. Na kwaya ya Supat imeanza tarehe 26 mwezi wa pili 2024 ikiwa na waimbaji 112. Na kwaya ya Supat ilianza kama kikundi, na ile kikundi kaja kazaa kwaya na ndio kaendelea kuwa kwaya. Kwa hiyo unakuta waimbaji wanaoimba ni waimbaji karibu 90, unakuta waimbaji wengine wako nyumbani kama 30, lakini wote wako pamoja. Na kwaya hiyo inashughulika na mambo ya sanaa na kumwimbia Mungu pia, na imesajiliwa na Baraza la Sanaa Tanzania kupitia mkuu wa wilaya enzi hiyo 2024 akiwa yule anaitwa Festo Kiswaga, na tunawezeshwa na viongozi wetu wa kata, wilaya pamoja na mkoa. Na sisi kama kwaya ya Supat tumewahi kufanya matukio mingi kupitia viongozi wa wilaya pamoja na mkoa, na tumeanza kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa maadhimisho ya kina mama duniani mkoa wetu wa Arusha. Kwaya iliyompokea Ni kwaya ya Esupat kutoka kijiji cha Olengolwa, kata ya Lemooti, wilaya ya Monduli. Na pia tukampokea naibu waziri wa nishati na madini Biteko, na ni waziri na naibu waziri mkuu alipokuja wilaya yetu. Na pia tukampokea tena rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, alipokuja kuzindua kampeni katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo kwaya hii imejitahidi kukamatana na wilaya na kuimba nyimbo za sanaa pamoja na kumtukuza Mungu na kushikamana. Na hii kwaya inapokwenda kusafiri ni wilaya ndio inatusafirisha. Wanakuja na wanatuma gari, tunapelekwa, kula ni wao, kusafiri ni wao, na sisi tunaimba vizuri kutokana na tukio lile ambalo tumeitiwa kwa siku ya leo, kwa siku hiyo. Na kwaya hii imejiinua kiuchumi kwa sababu imepata mradi ndogo ndogo kama mbuzi ya kunenepesha ili wasikae bure, wakae kama kikoba. Na kwaya hii wakati wanajifunza hawana vyombo. Kwa hiyo tuliomba vyombo, na mkuu wetu wa wilaya alipokuwa akiswaga alituambia atatupa vyombo, lakini bahati mbaya na bahati nzuri amestaafu wakati bado hajatupa, lakini tuna imani kwamba tutapata vyombo, kwa sababu ndio maana leo tuna harambee tarehe 27 kwa sababu ya vyombo. Kwa sababu wakati tunafanya mazoezi ya uimbaji tunakodesha vyombo kwa shilingi 30,000 kwa kila siku. Kwa hiyo tungekuwa na vyombo vyetu tungepata faida kubwa kutokana na ile hisa yetu isichukue tena vyombo kukodesha, lakini tukipata vyombo vyetu itakuwa rahisi sana kujifunza na yani kujifunza kwa wakati. Tukiitwa wilayani, tukiitwa mkoani, itakuwa rahisi sana kujifunza kwa haraka.
Langu naitwa Lucas Siria. Mimi ndio mwenyekiti wa tawi la Olengolwa wa chama na mimi ni mlezi wa kwaya. Na kikundi cha Esupat kweli anaendelea kuwa mzuri na nashirikiana na viongozi wangu kutoka ngazi ya serikali na chama, nikiwemo diwani wa kata, tukipambana kusaidia na mheshimiwa wangu mbunge wa sasa na viongozi kwa ujumla wa Tanzania. Kwa kweli hii kwaya pamoja na kikundi anaendelea vizuri. Mpaka sasa hivi kikundi ina miradi ya mbuzi na anapambana kutafuta mashine ya wamama, wameshafika 110, na kikundi hii inaendelea kuhamasishana na kuendeleza kusaidiana changamoto ndogo ndogo. Kama kuna mgonjwa anasaidiana, kama kuna mtu ambaye ana mtoto wa shule anasaidiana. Na mpaka sasa ana harambee kwa siku ya tarehe 27 kwa siku ya leo, na wageni rasmi aliompata ni viongozi kutoka ngazi ya wilaya ya Monduli na akiwemo mbunge, diwani wetu na viongozi akiwemo Isaya Yasi. Na kweli wale viongozi wanatusaidia ili kikundi aendelee kunyanyuka kiuchumi.
Kwa muda naleng. Kwanza niwashukuru sana wana Lemooti. Ajoki ntae ashe naleng, Susan, mtoto wangu Susan, marafiki zako. Ore ena niasita ni mbegu mnaotesha. Mbegu sidai ena niunitoto ambayo kesho itakumbukwa. Ore kuna nikiasita hatufanyi kwa faida yetu, lakini tunafanya kwa faida ya iltung'anak lang. Ore sisi tumeanza hii kazi muda mrefu, aing'oru namna ya kuwezesha kikundi. Itoning'o duo ena kikundi katika historia kwamba ni watu 81. Ni wakina mama wengi sana. Nee nikipuo pee kibung' Nkai, nelo Enkai amayian, nemaniki epuo nkera enye nchulei, nemaniki maendeleo kitumito te kata. Naa ore ena mpango paaliki ntae iltung'anak pookin otii enewueji, amu etii loojito siasa ena naasitae, kake mee siasa. Iltung'anak kiretokito. Matoliki taa nanu ntae. Mayiolo tenaa ikining'ito tolosho lai. Iya. Etii taata nji laa kejo mifanikiwa duo ena, laa kepuo agiligila. Jamani, tusiwe na roho mbaya. Etii iltung'anak enakop wenye roho mbaya lemeyieu neduaki oltung'ani entoki. Enaa mesipa ina? Eyieu ina nintau amu ore sii piitum imayianat, ening'as aiturraa ilo tau torrono liata. Naa ime nejia? Sasa tupendane. Leo atua kasi kitii, iting'o apa siasa. Etaa iltung'anak kiretokito. Tunataka tufanye maendeleo ndani ya kata.
Ndugu yangu Lamunyak.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Lemooti anakabidhi shilingi milioni 1,500,000. Entooshoki nkaik kumok oleng. Makofi mengi sana. Haya, mbung'a taa Mheshimiwa Diwani, sasa tukamilishe kwa.
Asante, asante.
Hela ambayo imepatikana cash ni milioni 5,400,000 ukijumlisha na mashine ambayo naye ni kama cash ni milioni 11,205,000. Na ahadi ni 110,000 tu. Hela ambayo imepatikana cash ni milioni 5,400,000 ukijumlisha na mashine ambayo naye ni kama cash ni milioni 11,205,000. Na ahadi ni 110,000 tu. Haya, na mbuzi tatu.
Haya, makofi mengi sana.
Etaa naa Enkai amu ore ena saa nikitii naa esaa enkorroto. Kake ore amu impoto orkundi esipa laalaing'ok airuko ajo eret intae, itadalua naa Enkai ajo esipa kitii neton aa ekitii. Enaa ime nejia toi? Kitejo taa toi kitii neton aa ekitii. Enaa ime nejia toi?
Makofi mengi sana.
Metaa olameyu ele kake etiu enaa kalari te yiok intae.
Negira ake nabo.
Amu kipuo esidai nikimomon Enkai pitadou nkatampo nikiendelea apuo esidai nikiomonu peetumi nena mashinini piendelea ntasati aas orburudani.